Guys, dear Pathfinders, waangaziaji, les éclaireurs, mahali pote mlipo, tunawapenda sana tena sana. Tunapoendelea kuwa katika juma yetu ya fular leo, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, changamoto ya leo sio tu kuvaa kitambaa na kuchukua picha unapovaa kitambaa, zaidi ya kuvaa kitambaa na kufunga shingoni, leo unatakiwa kutenda tendo njema mahali pote ulipo, angalau iwe tendo njema moja tu. Inaweza kuwa ndogo, lakini ina mguso zaidi kuliko hata maneno. Elewa ya kwamba tendo ni njema kuliko hata masemi. Mahali pote ulipo, angalia mtu anahitaji nini. Ikiwa una kitu cha kumsaidia nacho, mtendee. Unaweza kusaidia wazazi ama majirani kushota maji, kufanya usafi. Hata barabarani ukiona kitu ni kibaya, ogota, tupa mbali ama choma. Kwa hivi fanya tendo njema ya kumsaidia, uwe baraka kwa mtu kumtendea tendo fulani katika siku ya leo. Okay, naendana vizuri kabisa. Mungu atakubariki. Pendo mtazamaji na msikilizaji, kwenye kipindi Mwongozo wa Kujifunza Biblia, juma ya 12 tunazungumzia kuhusu NAKUSIHI UNIONYESHE UTUKUFU WAKO. Musa anasema nakusihi Mungu unionyeshe utukufu wako. Hakika leo sasa Jumanne tunazungumzia kuhusu pia NAKUSIHI UNIONYESHE UTUKUFU WAKO. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, utakumbuka kwamba baada ya uasi wa ndama wa dhahabu, Musa aliendelea kuombea watu wa Mungu ili kwamba Mungu awasamehe kabisa, na alitaka kuhakikishiwa kwamba Bwana angeendelea kuwaongoza mpaka wafikishe katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani, nchi iliyokuwa bora kuliko zingine zote. Na ndani kabisa ya moyo wake alitaka pia kumjua Bwana vizuri. Ndio maana jana tulisoma somo linalosema nipate kukujua. Hakika Musa alikuwa na muda wa kutosha pamoja na Mungu na alikuwa amemjua kabisa, walikuwa kama marafiki. Leo tuzungumzie kuhusu NAKUSIHI UNIONYESHE UTUKUFU WAKO. Kamata Biblia pamoja nami mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Kutoka 33:18 hadi 23, huko tukiangalia Mungu alijibuje ombi la Musa la kutaka kuona utukufu wake. Basi kiongozwa na Roho Mtakatifu, njoo. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Biblia inasema kwenye Exodus 33:18 sema, ndipo Musa akasema, sasa nionyeshe utukufu wako. Kwa hivi Musa aliuliza akasema, Mungu unionyeshe utukufu wako, kwenye mstari wa 18. Na Mungu akamjibu akasema, nitakuonyesha wema wangu, kwenye Kutoka 33:19. Kwa hivi tunaweza kuelewa na kuhitimisha kabisa kwa busara au ama kwa unyenyekevu wote kwamba wema wa Mungu, utukufu wa Mungu na wema wake ama na tabia yake ni vitu ambavyo vinaendana kabisa. Musa alipoomba Mungu amuonyeshe utukufu wake, Mungu akamwonyesha tabia yake, akamwonyesha wema wake. Kwa hivyo kile ambacho Mungu alimuonyesha kilikuwa ni tabia yake kulingana na Kutoka 34:6 hadi 7. Kwa hivyo utukufu wa Mungu ni wema wake, yaani tabia yake. Ikiwa unataka kuona utukufu wa Mungu, ona wema wake, ona tabia yake ambayo Biblia inaizungumzia. Dada White amesema ya kwamba anapoongeza kwamba utukufu wa Mungu unajumuisha kuwawezesha watoto wake kukumbatia wenye dhambi waliotubu na kutoa kila kitu muhimu kwa mabadiliko yao. Kwa hiyo utukufu wetu ni kuakisi tabia ya Mungu katika maisha yetu. Kwa hivyo ikiwa tunataka kuonyesha utukufu wa Mungu katika maisha yetu, tuwatendee wengine waone katika maisha yetu, waone utukufu wa Mungu, tukiwatendea mema, tukiwahurumia wenye dhambi na kuwa msaada kwa wale ambao wako kwenye uhitaji. Kijana mwangaziaji, mtafuta njia, Pathfinder, Eclaireur, mahali pote ulipo, fanya kitu cha kusaidia siku ya leo, kwa sababu Mungu anataka utukufu wake uonekane ndani yako, sio kung'aa kusema utang'aa. Ni unapoonyesha tabia ya Mungu, tabia ya Mungu inapoonekana ndani yangu ama ndani yako, hapo utakuwa tumeonyesha utukufu wa Mungu. Kwa hivyo tunapoangalia msalaba, tuna ufunuo mkubwa zaidi wa utukufu wa Mungu, wa wema wake na tabia yake. Ni mara ngapi umekuwa na muda wa kusoma Biblia mpendwa? Ni mara ngapi unakuwa na muda wa kukaa katika uwepo wa Mungu huko ukitazama kile ambacho kilifanyika huko msalabani, Yesu anapojitoa kwa ajili ya dhambi yako na dhambi yangu. Mungu akusaidie mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ujue na uone utukufu wa Mungu katika maisha yako, uonekane utukufu wa Mungu ambao ni wema na tabia ya Mungu. Anataka ionekane katika maisha yako, na ikiwa ni kusudi lako, basi tuwe na ombi. Asante Yesu Kristo kwa sababu uko tayari kujifunua kwetu ili kwamba tuone utukufu wako ambao ni wema wako na tabia yako. Unataka pia wanaotuona waone huo utukufu ndani mwetu. Tufunze kuwa baraka kwa wengine kupitia matendo yetu, kupitia chochote tunachokifanya, katika jina tukufu la Yesu Kristo, amina. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, pengine unaweza kuwa ni mentor ama mzazi wa Pathfinder ama mweclaireur, mwangaziaji. Msaidie kumwonyesha kwamba ni vizuri kutendea watu wengine vizuri. Kuwa mwangaziaji ni kuwa suluhisho kwa mambo mengine yote. Kwa hiyo mahali ambapo mwangaziaji yupo hapawezi kukosewa suluhisho.
Être éclairé, c'est pas seulement le foulard, c'est servir avec le cœur. Wapendwa, Mungu akubariki unapokuwa msaada ukionyesha utukufu wa Mungu, wema na tabia yake kwa wengine. Barikiwa. Usisahau kitu hiki, ukivae watu waone ya kwamba umepokea Yesu Kristo na utende. Usikose kusubscribe, like na kushare kwa watu wengine. Mungu akubariki.